Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali, tukianza na gazeti la Mwananchi kubwa likisema mabasi 100 kupoza makali mwendo kasi, Mchechu ataja mikakati mchakato wa kupata mkopo, NMB ataka kampuni zaidi kuwekeza kwenye mabasi, vigogo na mashirika mtegoni tena kufyekwa. Idadi ya mabasi ya mwendokasi ambayo yanatakiwa kutumika kutoa huduma kwenye njia 80 ifikapo mwaka 2025 inaelezwa ni 1975, na hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na DART. Lakini hata hivyo, kwa hali ilivyo kwa sasa, huenda lengo lisifikiwe. Haya ndio taarifa kubwa hapa katika gazeti hili la Mwananchi, na bila shaka kwa idadi ama nyongeza ya miundombinu ambayo inafanywa ama inaendelea kujengwa ya mwendokasi itapoza hayo makali. Chonji hali tete na apigwa kifungo cha maisha jela. IGP Wambura akana polisi kuhusika na utekaji. Alichokiomba Mizengo Pinda kwa Rais Samia utapata katika ukurasa wa 5. Lakini kuna jarida la elimu kihusisha utafiti wataja dawa ya kudhibiti udanganyifu wa mitihani vyuoni.
Naam, tuangalie sasa gazeti lingine. Nipashe linaandika Mchechu asema mabasi ya mwendokasi kuja kivingine. Ni mabasi ambayo yataongezwa pia kupitia mkopo ambao tumeambiwa atakopwa katika moja kati ya benki hapa nchini. Ziko taarifa nyingine ikiwemo Marekani kuachia fedha za FBME ilizoshikilia miaka 9. Rais Samia aomba muda kushughulikia ugawaji wa wilaya. Ziko taarifa nyingine ikiwemo Kagame atabiriwa ushindi Rwanda, na tayari amepata ushindi mkubwa katika uchaguzi huo ambao umefanyika jana, zaidi ya asilimia 99. Ajali ilivyoua wawili na kujeruhi 16 huko Songwe. TASAF kuondoa 400,000 kundi la umaskini uliokithiri, na mwisho wa matumizi mita za luku za zamani itakuwa ni mwezi Novemba. Na taarifa nyingine pia zinapatikana hapa katika gazeti la Nipashe.
Kutoka Nipashe tuangalie gazeti la Habari Leo kubwa likieleza Samia asema nimeridhishwa na Katavi.
Naam, nimeridhishwa na Katavi, lakini taarifa nyingine pia inasomeka kuhusu Katavi ambayo amefanya ziara yake ya siku 4. Amesifu matumizi ya fedha za miradi, lakini pia bei ya elekezi ya mahindi sasa itakuwa 600 kwa kilo moja. Amekagua pia hospitali ya Rukwa. Amesisitiza fedha za mavuno zikate bima, na hapo unaonekana pia wananchi, umati wa wananchi wakimsikiliza Rais Samia. Na ziko taarifa nyingine ikiwemo UDART kuingiza mabasi 100 ya mwendokasi, mashine za tiketi za kielektroniki kurejeshwa, na bilioni 33 kukarabati MV Liemba. Mchechu ataka mashirika yawekeze nje ya nchi. Basi la tumbukia mtoni, wawili wafa. Wafanya biashara Jumuiya ya Afrika Mashariki wafurahia Sabasaba. Kadha ya VCC wauawa na wawili washikiliwa. Katika ukurasa wa 21 utapata taarifa hiyo.
Naam, tuangalie sasa Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele, Dr. Mwinyi asema safari ya kuimarisha haiba ya mji mkongwe yaanza. Ndio taarifa kubwa hapo, na miongoni mwa yale aliyoyafanya ni kuzindua bustani hiyo katika mji mkongwe. Lakini serikali kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege, Hemeda akisema hivyo, elezeni bila ya woga maendeleo yanayofanywa na serikali, asema Chande. Lakini mikataba ya mafuta Senegal kuangaliwa upya. Ndizo taarifa ambazo zipo katika gazeti hilo la Zanzibar Leo.
Na habari ya Zanzibar Leo, tuangalie gazeti lingine tuone habari kubwa. Majira linaandika kuhusu wafanya biashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Jafo, waandika vikwazo ambavyo wanakumbana navyo. Wametaja pia baadhi ya taasisi kuwa kikwazo. Mwenyewe aahidi neema na ahimiza pia walipaji wa kodi. Samia uso kwa uso na vigogo wa taasisi na mashirika ya umma. Mchechu ajitosa kuboresha huduma mabasi mwendokasi. Amos Makalla azidi kukagua miradi Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dodoma na Pwani walivyochangamkia hati miliki za ardhi kwenye maonesho ya Sabasaba. Kanisa Katoliki la laani shambulio dhidi ya Trump. Jafo aiagiza WMA kupima ubora mita za umeme.
Na tumalize na Uhuru kubwa, Rais Dr. Samia ataja neema kibao Rukwa, Majaliwa ishukuru Denmark kwa misaada, Chatanda avuna wapinzani 80, hospitali ndani ya meli ya Safina kuwasili Dar es Salaam, na Mchechu asema serikali imejipanga mashirika uwekezaji nje ya nchi, na Rais Dr. Mwinyi ataka utunzwaji wa mazingira. Tunakamilisha na gazeti hilo kwa sasa.